Sasa bi mkubwa yuko wapi? Wakati tulikuwa tushakubaliana kwamba bwana ikifika muda kama huu tukutane tumgongee huyu bwana.
Bi mkubwa yuko wapi?
Mimi sijui alipo. Unamuuliza huyu wa nini? Hajui chochote, hana anachokijua.
Sasa tunafanyaje?
Muache.
Ah, tunafanyaje?
Hapa cha msingi ni kugonga.
Tunakubaliana na magongo.
Haya, haya nyie watoto wa nyumba hii mtanishinda sasa. Kulikoni?
Mama, sisi tumekugongea tumeona hapo.
Mmenigongea?
Eh.
Mimi sijasikia. Mmegonga saa ngapi?
Mama, tumegonga. Tumegonga zaidi ya mara tatu.
Sasa mnajichukulia sheria mkononi. Mimi ndio nilikuwa napaswa nimgongee mimi. Kwa sababu mimi ndio mwenye nyumba, ndio mhusika. Kwa hiyo kila kitu naomba mniachie.
Mama, sisi wenyewe tuna haki yetu vile vile ya kumgongea huyu bwana kwa sababu sisi wenyewe tunaishi hapa. Tatizo lolote litakalotokea hapa na sisi tunahusika.
Ndio mnahusika, lakini mimi ndio kila kitu.
Kwa hiyo ina maana mama tulichokifanya hapa sisi tumekosea.
Mmekosea, mmekosea sana. Tena mmekosea sana. Hapa patawashinda. Patawashinda.
Hivi unajikuta nani wewe?
Unaona sasa?
Yeye anavimba, unamvimbia nani?
Alifanya mbabe mbabe kweli yule jamaa.
Ndio nini hivyo sasa?
Mama.
Unaona mnasumbua watu mpaka wanatoka ndani kama vichwa vimevurugika. Unaona za mtu anapita watu bila kusalimia. Sasa mmemshamchanganya.
Huyu anadharau mama, huyu anadharau.
Mmemchanganya.
Mama, hiyo tabia yake bwana.
Sasa kama ni tabia yake, basi niachieni mimi, nitadili naye. Nitashughulika naye kwa sababu mimi ndo nani? Mwenye nyumba, sawa?
Ndio.
Sawa eh?
Sawa.
Umeelewana?
Ndio.
Mkae vizuri, vinginevyo patawashinda.
Wewe inabidi uanze kuongea wewe.
Ah.
Mimi nimempanga tu mwanzo kwa bwana, yeye ni mshikaji wangu, msikilize.
Ah, baridi ngoja niangalie takavyo. Mambo. Mzima. Poa. Niambie. Kwani Luteni hajakwambia chochote? Eh? Basi nitamwambia Luteni kila kitu atakuelekeza. Mimi ndugu yangu mimi nikajua tayari kila kitu.
Kila kitu vipi tena?
Ah. Wewe unaelewa bana.
Sasa mbona unaondoka?
Nikajua tayari kila kitu, unakuja unaniachana nini na hela rafiki yangu.
Oh, tayari vipi babu? Tayari vipi?
Ah, Luteni wewe mwenyewe unaelewa bana.
Sasa unashinda kitu gani kuongea ndugu yangu?
Ah, wewe bana kila kitu unaelewa ndugu yangu. Sio na mgeni na mimi, wewe kila kitu unaelewa.
Yangu bana, yaani mwanangu wewe unanichanganya unajua.
Ah, sio na kuchanganya. Wewe kila kitu unaelewa juu yangu mimi.
Sasa yule mtoto atatuona wote sisi maboya.
Kaka, mimi nikajua tayari ushamaliza Luteni. Vipi tena?
Sasa sawa, mimi sijamaliza, ungemaliza hapa kaka.
Ah, mimi nawezaje kumaliza sasa? Wewe mwenyewe unaelewa kila kitu bana.
James, Dominic, huyu ni mama yangu na hapa ndio nyumbani kwetu. Karibuni sana. James, kama nilivyokuelezea, kutokana na hizi taarifa nilizopata hapa nyumbani, nahitaji msaada wako kwa kweli, na hapa ndio sehemu husika, hapa na kwetu.
Mama anachokiongea nje yuko sahihi.
Ndiyo mwanangu, uko sahihi kabisa. Yaani uko sahihi. Kwa sababu mambo yanayofanyika hapa afadhali hata mmekuja.
Nimekuja kwa wakati. Hao watu wananisumbua. Kuna huyo mmoja huyo anasumbua, anafanya mambo ambayo mimi yananipa wasiwasi, kwa sababu juzi nilipozunguka kule nyuma akichoma taka, nimemuona anachoma nguo na zile nguo ni za mke wake, na mke wake sijamuona, sijui nini kinachoendelea, sijui kuna kitu gani humo ndani. Kwa hiyo afadhali mmekuja mtusaidie, mnitoe kwenye huu wasiwasi.
Kiukweli mama, mko sahihi ya hizo taarifa, lakini kuna sheria zake, kuna jeshi la polisi, kuna taratibu zake. Nyinyi ilibidi muanzie ngazi za chini, maanisha ilibidi mngeanza kwa mjumbe, then mngeenda serikali za mtaa, alafu sisi tukawa watu wa hitimisho, kuja kuhitimisha kufanya hicho kitu ambacho nyinyi mnataka sisi tufanye. Sababu tukifanya kuchukua sheria mkononi kwa kusema labda tuje tuvunje mlango tuangalie nini kilichomo ndani, hiyo sheria itatubana sisi kwa upande wetu. Kwa hiyo mko sahihi kutugia hizo taarifa, lakini ilitakiwa kuanzia ngazi za chini.
Sasa jamani, mnatusaidiaje? Nyie ni polisi tena mko wawili, mnashindwa kutusaidia. Nyumba ya kwangu mkivunja vunjeni, wapangaji wa kwangu mtakalolifanya litafanyika, kwa sababu mimi ndo mmiliki wa nyumba hii.
Mama, sheria ipo ile, na tukifanya hivyo tutakuwa tumeenda kinyume na sheria. Ndio maana tunakuelekeza kwamba uende kwanza kwa mjumbe, uende serikali za mtaa, alafu sisi ndio tupate kibali kutoka huko.
Ni sawa, lakini kwa nini msingetusaidia tu? Kwa sababu hapa ni kwetu. Hamna tatizo lolote linaweza kutokea.
Sawa, ni kwenu, lakini labda cha kuwasaidia ni kitu kimoja. Kama mnahitaji hilo jambo lifanyike kwa haraka zaidi, mfanye huo utaratibu ambao nimewaambia kwa haraka sana, mwende kwa mjumbe, alafu kule ndio atatoa mwongozo kwetu sisi ili tukabiliane na hilo.
Nisaidieni jamani, nisaidieni, nisaidieni jamani, nisaidieni, nisaidieni jamani, jamani, nisaidieni, nisaidieni jamani, nisaidieni, nisaidieni jamani, nisaidieni jamani, jamani, nisaidieni, nisaidie, jamani, nisaidie.
Amina,